Makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana ngao yangu pande zote.
Mungu kwa sababu hakika ametupa neema ya kuweza kuifikia siku ya leo ambapo ndio uzinduzi rasmi wa kongamano la wanawake na uchumi kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Kwa hiyo siku hii ni siku njema sana, siku ya furaha, na ninaamini ya kwamba kile kitu ambacho Mungu anatarajia kukifanya na kuwekeza kwa wanawake wa Tanzania, hususan ambapo tunatembea katika ile slogan inayosema wanawake wa Tanzania na viwanda. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hakika siku ya leo itakuwa ni siku maalum sana, itakuwa ni siku ya kumkomboa mwanamke na uchumi, lakini pia itakuwa ni siku maalum ya kutengeneza maisha ya mwanamke huyu kiroho na kimwili, kulingana na namna ambavyo mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare mafuta kwa namna ya pekee na ya ajabu katika kuinua na kuimarisha maisha ya wanawake ambao kiukweli watakwenda kuhudhuria katika kongamano hili hapa Mlima wa Moto. Kama unavyotazama ndivyo ambavyo siku ya leo maandalizi yamekwisha kamilika. Kwa hiyo ni wewe fursa kuhakikisha kwamba unaungana pamoja nasi kwa kutazama na kuona na kujifunza jinsi ambavyo wanawake kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God jinsi ambavyo watakuwa wakipokea upako na mafuta ya kipekee kabisa kutoka kwa mama yetu mpendwa Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Ukiangalia Women for Christ Alliance WOCA kutoka katika kitabu cha Mithali 31 mstari ule wa 29. Haya mtazamaji, moja kwa moja niko naye hapa mmoja kati ya kina mama ambao Mungu amewapa neema kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God chini ya mpako mafuta mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Ni mmoja kati ambao Mungu amewabariki sana na ninaamini atakwenda kufanyika baraka sana pia kwa wanawake wenzie. Labda tumsikie na yeye japo kwa uchache, awe na mengi ya kuzungumzia kuhusiana na kongamano hili la wanawake na uchumi kutoka Mlima wa Moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Mwanangu Viki, ubarikiwe mtangazaji wetu.
Amen.
Amen.
Mama, tunatamani kutambua majina yako na kisha utuelezee kwa ufupi kuhusiana na kongamano hili la wanawake na uchumi, hususan kwa siku ya leo ambapo ndio tunazindua.
Amen. Jina langu naitwa Anna Kajigiri, ni mzee wa kanisa wa Mlima wa Moto, na kongamano la leo ni la kimataifa, halijawahi kutokea. Kwa yeyote ambaye yuko mbali, yuko karibu, awahi aje ashuhudie. Ni kongamano ambao wanawake tumejipanga vizuri wa Mlima wa Moto, kubwa ya kujifunza. Kuna mambo makubwa ya kuweza na wewe ya kukuambukiza ukayafanyie kazi. Kwa hiyo mwanamke yeyote popote ulipo, hauna mwanaume, kwa sababu uchumi hauna mwanamke wala mwanaume, yeyote anahusika awepo Afrika aje Mlima wa Moto.
Asante. Lakini mama, kama ambaye umekuwa ni chachu ya maono haya ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare katika hususan wa kuwainua wanawake na uchumi, ukizingatia kwamba hili si kongamano la kwanza, yameshafanyika mengi. Je, faida yake ni ipi ambayo umeiona na kujifunza na kupata hamasa ya kuendelea kuhakikisha kwamba unasimama?
Faida ambayo nimeiona hapa ni kwamba kitakachofundishwa hapa, wanawake wanaenda kukifanyia kazi na kujikwamua katika uchumi. Wanaenda kinakuwa ni cha kwao, watakachojifunza wataenda kukifanyia, wakifanyia kazi, na maana kwamba watasaidia jamii, watasaidia watoto wao, watasaidia ndugu zao, na pia na wao wenyewe watatoka katika ule uhitaji. Watakuwa ni watu tena wa kutoa kitu kwa wenzao, na wanaenda kwa walimu pia, kwa sababu akishajifunza yeye, ina maana naye pia anaenda kumfundisha mtu mwingine ili akawe chachu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nilichokifaidi hapa na ambacho nimejifunza ni kwamba wanawake wa Mlima wa Moto tumejiandaa kuwakomboa wanawake wenzetu.
Amen.
Na walio wengi wanawake wenzetu ni wengi ambao pia ni single mothers, na wengine wana waume zao, lakini wanaume zao hawatekea familia zao. Kwa hiyo sasa na sisi tumejipanga ili wale wanawake waweze kuwa na kitu ambacho hawatakuwa tegemezi kwa mtu na wala hawatakuwa na kilio kwa mtu yoyote. Kwa hiyo tunawapenda wanawake wa Dar es Salaam wote na Tanzania nzima.
Amen.
Tunawapenda waje Mlima wa Moto Mikocheni B kwa mbeba maono wetu Bishop, Mheshimiwa Bishop Gertrude Rwakatare, huyu mama sio mama wa kawaida. Huyu mama ana maono makubwa. Huyu mama sio mtu wa kawaida. Ni mama ambaye Mungu amembariki kwa ajili ya kutokuwa na wivu, kwa sababu vitu vingine hivi angesema kwamba kwa nini wafundishe wanawake ili wawe waje kama mimi, lakini anatamani tumfikie hata robo ya ile hali yake ya kiuchumi aliyonayo na uwezo alionao. Lakini kivipi? Lazima wanawake tuji sogeze Mlima wa Moto. Unaambiwa unapokaa karibu na waridi na utanukia kama waridi. Sisi hatujalaza akili, tumemsogelea Mama Rwakatare bishop wetu, na sisi tunamfanania na tunatamani na sisi tuwe karibu na yeye, tuwe kama robo hivi tufike au nusu, lakini tunamfanania na tunamkimbilia.
Amen.
Amen.
Umebarikiwa sana.
Amen mwanangu Mungu.
Sherehe njema.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen. Mtazamaji, bado tuko katika viwanja hivi vya Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God katika uzinduzi rasmi kabisa wa lile kongamano letu la wanawake na uchumi kwa mwaka 2018 chini ya mbeba maono Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Kwa hiyo wakati huu kama unavyoona wanawake wamependeza kuonyesha kwamba hili jambo ni jambo ambalo lina uzito wake na ni jambo ambalo kiukweli linakwenda kuleta manufaa kwa wanawake ambao kiukweli Mungu ameachilia neema kutoka Mlima wa Moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtazamaji anataka kujua kwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Naomi Mwakimage, mzee wa kanisa Mlima wa Moto.
Asante. Hebu tuambie kwa ufupi kuhusiana na kongamano hili la wanawake na uchumi kwa mwaka huu 2018.
Mwaka huu limekuwa la tofauti na ni nzuri sana, limependeza. Lina mvuto wa pekee, wamama wamejitoa kwa wingi, wanataka kuja kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaandaliwa na kina mama kwa ajili ya viwanda.
Kitu kikubwa ambacho kwa mwaka huu.
Utofauti wake ni mwitikio wa mama, mabinti, watu mbalimbali, sehemu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya kuhudhuria kongamano la mama la mwaka huu. Ndio utofauti mkubwa nimeuona.
Amen.
Na nimeona na watu wamefurahi na sasa hivi wamejaa, wamefurahi, wanaingia kwa bidii, kwa kasi sana. Ndio maana tuko hapa tunawapokea kwa mama.
Asante, barikiwa.
Amen. Amen.
Nasogea tena kwa mama mwingine hapa, na yeye pia anaweza kawa na mawili matatu ya kukufahamisha mtazamaji kuhusiana na kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, barikiwa, umependeza.
Asante. Mungu anasaidia.
Amina. Mtazamaji wakati huu anakuona namna ambavyo ukiwa na bashasha, tabasamu kuhusiana na uzinduzi. Amina. Njema. Kongamano hili kwanza, umelipokeaje mara baada ya kusikia kwamba mwaka huu pia tuna kongamano la wanawake na uchumi?
Yaani kwa kweli nimefurahi kwa sababu ninajua ni kitu ambacho wanawake wengi wanahitaji, na kutokana na sera na policy ya sasa hivi kwa nchi, kwa sisi kama wanawake wa Mlima wa Moto wanawoka, tukaona ni lazima tufanye kitu ambacho kinaweza kikastua wanawake, kwa sababu unajua kama mwanamke sio tu kwamba ni jeshi kubwa, bali yeye ndo ana control uchumi wa familia. Sawa, inawezekana mwanaume ndiye anayetafuta, lakini kama mwanamke ni mjinga, hiyo nyumba haiendi. Huo ndo ukweli. Na sasa hivi kikubwa zaidi ni kwamba tunataka kuwafundisha watu practical, wewe wanajua kufanya kwa vitendo. Kama ni swala la kuweka kiwanda ndani kwako, unaweka kiwanda. Haina lazima uwe na mashine kubwa, lakini kitu kidogo kidogo. Tupunguze swala la utegemezi, tupunguze swala la kulalamika, tupunguze, sababu sisi ndo tunao control familia, sisi ndo tunaoangalia watoto. Kwa hiyo lazima tujue. Na kama unavyoona kila mtu aliyeitikia hapa, waliokuja wengi, ni kwamba wana hamu ya kujua. Kwa kweli ukimuelimisha mwanamke, ukimpa ujuzi mwanamke, na wewe unajua kabisa, kwa sababu na wewe ni mwanamke, hakuna wasiwasi. Watu wote waje ambao hawako hapa, ambao wanasikia, wanataka kuja, waje, wajifunze, waone. Mwanamke akiwa ana uwezo,
Naomba tupate japo mawili matatu kuhusiana na Bishop ambaye ndiye mbeba maono, ni mwanamke pia. Namna ambavyo hakika ameweza kulifanikisha hili jambo na namna ambavyo Mungu anatenda kazi pamoja na yeye. Kwa mtazamaji ambaye wakati
yani Bishop, Mungu ambariki. Na tunamshukuru Mungu kwamba yeye ametuletea Musa. Kiasi kwamba yani Musa wetu ni kwamba anafanya kazi sana, na Mungu ni mkubwa kwamba kila siku anaongea naye kuhusu masuala mbalimbali. Na hili ni maono kutoka kwa Bishop, akatuambia kwamba inawezekana. Kwa hiyo tunahitaji kufanya mambo, na kama unavyomuona Bishop sio mtu wa shida, sio mtu wa njaa, na sisi tunajua, na tunajua kwa sababu tunaona, na Mungu anavyomuinua yeye ndio anavyotuinua na sisi. Kwa hiyo tunajua, ukitaka kuona mfano, wewe njoo tu ujifunze.
Uone jinsi ambavyo yeye alikuwaje mpaka amefika hapo, imekuwaje, na Mungu ambavyo anamtumia siku hadi siku. Mimi ninaweza nikawa ushuhuda mkubwa kuhusu Bishop, kwa sababu wakati mwingine nakuwa namwangalia nasema kwa kweli Mungu ni mkubwa, na akikwambia kwamba ili fanya, hana wasiwasi, kwa sababu anajua anayemtegemea. Amen.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tumefika siku hii na tunasema ni asante kwa sababu siku ya leo tumeiona, kwa sababu kuna wengine walitamani waione na hawakuiona. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono yake. Yeye ni role model wetu kwa kweli. Yes. Amen.
Iko vizuri, imesheheni wanawake namna ambavyo wanajua kusimama kwenye nafasi zao vizuri. Kwa hiyo ukitazama hivi unaona ni jinsi gani ambavyo kongamano hili sio la kawaida. Kwa hiyo bado niko na wewe kuhakikisha kwamba nakupa mawili matatu kuhusiana na akina mama ambao ndio naweza nikasema wamefanya chini ya mpako mafuta Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, na sisi kupata fursa ya kuweza kutazama namna ambavyo leo ikiwa ndio uzinduzi rasmi wa kongamano la wanawake na uchumi kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Nikianza na mwanamama hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mwanangu, habari ya uzima?
Njema kabisa, hongera kwa kupendeza, hongera kwa maandalizi pia.
Amina, tunashukuru Mungu kwa kweli. Mungu ni mwema.
Unajisikiaje leo katika uzinduzi huu?
Yaani najisikia furaha, ni siku ambayo tulikuwa tumeisubiri muda mrefu kweli, siku ya leo imefika. Tunamshukuru Mungu, tunamuomba tu Mungu atutangulie katika yote, katika semina yetu. Watu wote Mlima wa Moto wafike hapa katika semina hii.
Ya mtazamaji, labda unaweza kuzungumzia kidogo kuhusiana na slogan ambayo ni mwanamke na uchumi. Je, katika eneo lipi mmejikita zaidi?
Tumejikita sana mwanamke na uchumi, mwanamke na viwanda, Tanzania ya viwanda kama tamko la rais wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wamama wote, kutakuwa kuna maneno mazuri, mafundisho mazuri, mafunzo ya vitu mbalimbali ili mama tuweze kujikwamua, kwa maana ukimwelimisha mama kwamba umeelimisha taifa zima. Kwa hiyo tunawakaribisha wamama wote.
Barikiwa sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe mami.
Amina mami, habari za uzima?
Kabisa, habari za uzinduzi kwa siku ya leo.
Namshukuru Mungu kwa kweli tumefurahi uzinduzi ni
Fahamu machache kuhusiana na leo, namna ambavyo mmejiandaa kwa ajili ya uzinduzi wa kongamano la wanawake na uchumi. Na kwanza tutambue jina lako.
Asante sana. Mi naitwa Frida James, ni mama wa Mlima wa Moto chini ya Bishop Mama Rwakatare. Kwa kweli leo tumejiandaa vizuri na kongamano letu naona liko vizuri. Kwa kweli limefana na kupokea, kwa sababu mwanamke na uchumi ni vitu vizuri katika jamii yetu, katika dunia yetu. Mwanamke siku zote ni mbele. Na kama ni mbele basi na tuwe mbele, na kanisa letu nadhani linatupeleka mbele. Basi tunawakaribisha wengine wengi kwamba wajue kwamba tunapofikia sisi ni kwa neema ya mtumishi wetu. Kwa hiyo wakaribie na wao wasonge mbele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe mami.
Amen.
Hongera kwa uzinduzi leo.
Asante.
Kuna kipi ambacho naweza kuzungumza na mtazamaji akajua namna ambavyo umejiandaa kwa habari ya kongamano siku ya leo ikiwa siku ya kwanza? Unaitwa nani kwanza?
Ninaitwa Victoria Kazinja. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Watazamaji, nina ujumbe kwamba semina hiyo imeandaliwa ili ya kuinua wa vijana katika kuinua uchumi. Kwa hiyo kila mmoja alio anasikia taarifa hii wasambaze, walete watu kwa Yesu ili wafanikiwe kimungu. Kwa hiyo semina hii inaeleza namna ya kufanikiwa kwa kazi ya mikono yetu na namna ya kutumia vifaa mbalimbali yenye bei rahisi walio wanaweza kutumia katika biashara yao ya kuzalisha malighafi yao. Kwa hiyo ninawakaribisha wamama na wababa pia waje, sio hatubagui hata wababa. Wababa pia tunawakaribisha ili waje wafanikiwe ya kimungu, tuinue taifa la Tanzania kiuchumi na kimaadili. Amen. Amen.
Mtazamaji, siku ya leo ikiwa ni siku ya wamama, Lakini hata wababa hawako nyuma, nao pia wamejihudhurisha kwa wingi kabisa kuhakikisha kwamba wanaliunga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Modesti Mshobozi.
Mtazamaji, mtumishi wa Mungu hapa kama unavyomuona ndivyo ambavyo na yeye pia amejiandaa kuhakikisha kwamba anaweka mkono wake hapo ili wanawake wainuliwe kiuchumi. Una lipi la kuzungumzia?
Namshukuru kwanza askofu wetu mkuu ambaye ameweza kuwa na maono ya kuhakikisha kwamba wanawake wanainuka, wanakuwa jeshi kubwa na wanaweza kutoka na kuinua. Mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ndiyo familia, mwanamke ndiye anayefanya familia iinuke iende mbele. Hata kama mwanamume amefanikiwa kiasi gani, lakini mwanamke yuko nyuma. Mwaskofu amefanya jitihada za kuhakikisha familia zinainuka kiuchumi na zinaweza kumtukuza Mungu kwa ajili ya maono yake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtazamaji anataka kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Harold Salim, ni mzee wa kanisa la Mlima wa Moto.
Amen. Unaweza kuzungumzia machache kuhusiana na kongamano la wanawake na uchumi?
Kongamano la wanawake wa uchumi limekuja kwa wakati wake hasa. Kama mnavyoelewa nchi yetu yote inakwenda kwenye viwanda sasa. Sasa uchumi mkubwa unaweza kupatikana kwa kina mama. Kwa hiyo kongamano hili ni njia pekee yake ya kuwatayarisha watu hasa wakina mama kuweza kuwa tayari kwa viwanda. Kwa hiyo mama mchungaji wetu Bishop aliweza kupata maono ya kusema kwamba kongamano hili liliwatayarisha kina mama wa Mlima wa Moto kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya kina mama.
Amen.
Amen. Amen.
Na mawili matatu ya kukufahamisha kuhusiana na kongamano la wanawake na uchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana mtangazaji.
Tusikie majina yako mtumishi wa Mungu.
Mimi naitwa William Mwakitalo, mzee wa kanisa Mlima wa Moto.
Ndio.
Tunayo heshima kubwa sana mbele za Mungu kwa maono ya mpakwa mafuta Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare, askofu wa makanisa ya Mlima wa Moto, kwa kuweza kulileta jambo hili wakati huu. Ni wakati sahihi wa kuwaempower wamama, ili wamama wakisha kuwa na nguvu za kiuchumi, tunaamini familia itakuwa imekaa sawa kiuchumi. Familia ikiwa sawa, na kanisa litakuwa na nguvu za kiuchumi, na si hilo tu, mpaka taifa lenyewe. Hatutakuwa na familia tegemezi, bali tutakuwa na familia ambazo zitakuwa na uwezo wa kuendesha familia, kupeleka watoto shule, kuwapa mahitaji. Kwa hiyo hatutakuwa watu omba omba. Ni maono mema yamekuja kwa wakati wake. Mungu ambariki sana askofu. Kwa misingi hiyo basi, tunapenda kuwakaribisha wamama na wababa wote kuja kupata maarifa haya ya kujiwezesha kiuchumi. Amin, asante sana.
Mtazamaji anataka kujua unaitwa nani na kongamano hili la wanawake na uchumi hapa kanisani chini ya mpaka mafuta Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, namna ambavyo limekuwa likistawisha na kuimarisha wanawake katika uchumi.
Amina. Mimi naitwa Meja Malia, ni mzee kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto, na leo tunalo kongamano la kina mama kuwainua kina mama kiuchumi. Kuendesha kongamano la jinsi hii ili kuwainua kina mama kiuchumi. Najua kwamba kina mama ni jeshi kubwa, wanapoinuliwa kiuchumi ni familia zinainuliwa, wanapoinuliwa kiuchumi ni kwamba taifa linainuliwa kiuchumi. Kwa hiyo ninaomba sana, hata kama we bado hujafika kwenye kongamano hili huko nyumbani, hujachelewa, kwa sababu kongamano litakuwepo wiki nzima. Lakini leo katika siku ya ufunguzi tunakusihi, hujachelewa, unaweza kuja na ukawahi tu angalau hata neno moja la kukusaidia. Unajua hii kongamano ni la bure kabisa. Bila kuwa na kitu kama hichi, watu wengi hawana uwezo wa kifedha, waseme kwamba watakwenda kwenye madarasa au kwa walimu ambao wanafundisha vitu vya hivi vya ujasiriamali, lakini hapa kanisa linatoa bure. Sasa hiki kitendo cha kutoa bure ni fursa kwa wewe kina mama, wewe mwanamke ambaye unaitwa mwanamke, hii ni fursa yako sasa ya kuweza kutumia fursa hii ili uweze kujiendeleza, ili uweze kujifunza jambo. Karibu sana Mlima wa Moto, na mafundisho haya yakawawezeshe kiuchumi. Mungu awabariki.